Jacqueline Wolper amejifungua mtoto mwingine wa pili. Mpaka sasa haijajulikana kwamba ni mtoto wa jinsia gani, kwamba ni wa kiume tena, kwa sababu tunafahamu ana mtoto mmoja wa kiume ambaye ni P, au amebahatika kupata mtoto wa kike. Lakini taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Jacqueline amejifungua, na kuna posti moja ambayo ameiposti mume wake mtarajiwa Mr. Rich Mitindo, ikionyesha kumshukuru Mwenyezi Mungu, ingawa hajaandika kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa lipi, lakini amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba thanks God, ametenda kwa mara nyingine tena. Kama ambavyo unafahamu, zilikuwepo tetesi tu kwenye mitandao kwamba Jackie ni mjamzito tena, Jackie ni mjamzito tena, lakini kwa upande wake hakuwahi kushare kabisa kama ana ujauzito. Na dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kututhibitishia taarifa hiyo kwa upande wake kwa kutuambia kwamba Jackie amejifungua, ameweza kujifungua Aga Khan Hospital. Mtoto wa Jackie ule wa kwanza ana umri wa mwaka mmoja na miezi mitatu. Alijifungua mwaka 2021 tarehe 12 mwezi Aprili. Sasa huyu ameweza kujifungua tarehe 18 mwezi Julai. Tunampongeza na tunamwombea heri, Mwenyezi Mungu akamkuzie mtoto wake pia. Jackie amejua kufanya faster kweli kweli. Yaani ukisikia ile mtu anaipiga faster faster ndo hii ya Jackie. Ukipiga hesabu P sasa hivi ana umri wa mwaka mmoja na miezi mitatu. Ukichukua mwaka mmoja na miezi mitatu na sasa hivi amejifungua tena, it means kwamba Jackie alinasa ujauzito mwingine P akiwa na umri wa miezi 6. Unaona ni jinsi gani ambavyo alivyofasta kiasi gani, lakini ni bora inapopatikana heri na baraka za Mwenyezi Mungu zimekutembelea, huwezi kuzikataa. Ukizingatia Jackie ni moja kati ya watu huko nyuma alikuwa akisemwa sana hazai hazai, lakini Mwenyezi Mungu akamfungulia 2021 akapata mtoto wa kwanza. Kwa hiyo hata ujauzito wa pili ulivyopatikana ameamua kabisa kuzaa. Sasa atakuja kutujuza kwa baadaye kwamba ulikuwa ni wa bahati mbaya, ulikuja tu au aliupanga, kwa sababu wa pili anasema alipanga kuzaa. Sasa je, na huyu mtoto wa pili ilitokea tu akaona hawezi kuondoa, inabidi azae, au na wenyewe aliplani na akasubiria baada ya mtoto wake labda kutimiza miezi 6 akaweza kubeba ujauzito mwingine. Yote tutayafahamu pale ambapo atakuja kufunguka. Kama ambavyo unafahamu, Jackie ni msiri kwenye mambo yake haya ya kifamilia. Hata mtoto wake wa kwanza ambaye ni P, tetesi zilikuwa nyingi kwamba ni mjamzito, lakini hakuwahi kuthibitisha mpaka siku tunakuja tunaona zile picha za baby shower, tunaona tumbo lile akiwa na Rich Mitindo, ndo watu kuamini kwamba Jackie alikuwa mjamzito. Kwa hiyo hata hili kuna watu ambao watakataa, lakini ukweli ni kwamba Jackie alikuwa ni mjamzito, na taarifa ndo hiyo kwamba Jackie amejifungua mtoto mwingine wa pili. Kila laheri katika malezi yako Jacqueline Wolper. Tumeona pia Mange Kimambi amethibitisha hilo kwa kuandika kupitia app yake, ambaye Mange aliandika kwamba Wolper amejifungua mtoto wa pili siku ya leo. Habari iliyotufikia ni kwamba Jacqueline Wolper amejifungua mtoto wake wa pili siku ya leo Aga Khan Hospital. Bado tunaendelea kufuatilia kazaa mtoto wa jinsia gani. Kumbukeni niliwatangazia kuhusu mimba ya Wolper mwaka jana mwezi Disemba. Kwa hiyo Mange anasema kumbe toka mwaka jana mwezi Disemba ndo alisema. Na kweli kama nakumbuka aliwahi kusema kwamba Jackie ni mjamzito. Kwa hiyo hatimaye ametufahamisha kwamba Jackie amejifungua siku ya tarehe 18 Aga Khan Hospital. Kila laheri Mama P. Sasa hivi sijui atakuwa amemletea P dada yake au amemletea P kaka yake mwingine wa kiume. Sisi tunamtakia kila laheri kwenye malezi ya watoto wake. Drop comment yako kwa kumtakia heri Wolper ya kuweza kujifungua mtoto wa pili.